Karibu sana mrembo, jishikie huko nyumbani. Asante sana. Aise, una nyumba nzuri. Baby, si umeniambia hii nyumba ni mpya kabisa, umehamia leo. Imekuwaje sasa mlango unagongwa tena kwa fujo? Mimi mwenyewe nashangaa. Huyo ni nani anagonga mlango wangu kwa fujo kiasi hicho? Hajui thamani ya hii nyumba ni bei gani? Nyumba imenunuliwa milioni 100, alafu unakuja kugonga milango tu ovyo ovyo. Huyo ni nani? Jamani, mbona unanitisha we kaka? Unanitisha jamani we kaka. Kwani ndugu zako wanajua kwamba umehamia hapa? Hawajui bwana. Kwanza hakuna hata ndugu yangu mmoja anayejua kwamba mimi nimenunua nyumba ya milioni 100. Hakuna. Huyo nadhani atakuwa ni jamaa yangu mmoja, jana niliongea naye aje tufanye mchakato wa kubadilisha jina kwenye hatimiliki ya nyumba hii, kwa sababu nilinunua nyumba hatimiliki zimeandikwa jina la mtu mwingine, nataka liwekwe jina langu mimi Shemtoi tajiri. Kwa hiyo nadhani ndio huyo amekuja. Hebu nenda kamfungulie. Mwenzako mimi naogopa. Asha, unaogopa nini Masha? Don't be scared. We kaka wewe, hauna mke kweli wewe? Nisije nikakatwakatwa mapanga mimi. Ebu acha uoga Masha. Is only you in my heart. Ni wewe tu katika moyo wangu, hakuna mwingine. Nenda kafungue mlango. Huyo ndo yule jamaa wangu niliyekwambia.
Aisee, mbwanga ana jeuri huyu. Muda wote tunagonga mlango tu hapa afungui. Sasa anafanya nini huko ndani? We Shemtoi, fungua mlango wewe. Mimi mjomba wako Fuvu.
Mpwa wako limbukeni huyu naye. Mimi mwenyewe sijui ni kitu gani kinamfanya asifungue mlango. Yaani tunagonga mlango takribani robo saa sasa inapita, mtu afungui mlango tu.
Mpwa wangu mimi Shemtoi hana jeuri za namna hiyo. Hanaga jeuri, au tuseme ametoka.
Hapana, hajatoka. Mlango umefungwa kwa ndani huu. Huyo anatoka. Karibuni, samahani kwa kuchelewa kuwafungulia mlango. Mame huyu, we nani? Unafanya nini kwenye hii nyumba? Shemtoi yuko wapi? We dada, uliza swali moja moja kwa mpangilio basi nawe. Sasa unauliza maswali mfululizo. Nitajibu lipi niache lipi? Ndiyo, kama inawezekana jibu yote kwa mfululizo. Mimi nataka kujua wewe ni nani na unafanya nini hapa. Aha, mimi nipo kwa mpenzi wangu. Huyu mwenye nyumba mimi ni mwanaume wangu. Mame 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 tatena nedo. Naibiwa mume. Hatari ya mamaye. We Fuvu. Umeona mpwa wako anavyonchiti? Umeona mpwa wako alivyokuwa malaya kupitiliza?
Mbona mpwa wangu mimi hanaga tabia kama hizi? Hana kabisa tabia za hovyo hovyo. Yaani yeye na wanawake vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Hadi kuna kipindi nikawa namstukia, namuuliza, we bwana, jongoa pandi mtungi nini? Leo hii mnasema sijui kafumaniwa. Sasa hapa au tumekosea nyumba wewe binti?
Mtakuwa mmekosea nyumba baba yangu. Huyu mwenzako kachanganikiwa. Mwanaume wangu mi hana mke wala hakuna hata ndugu yake mmoja anayejua kwamba anaishi hapa. Mmekosea nyumba. We Mawigi, usinifanye mimi sina akili timamu. Nina kumbukumbu zangu vizuri kabisa, nakumbuka. Nyumba ndo hii hii, hakuna nyumba nyingine. Nyumba ndo hii hii aliyohamia juzi juzi tu hapa mme wangu. Shemtoi! We Shemtoi, toka nje! Fumanizi jamani, naibiwa mume. Fumanizi! Nipishe nipite. Usinipige ujue.
Oho, kumeanza kuchangamka sasa.
Nipishe. Mama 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 mama.
Kumeanza kuchangamka, mpwa wangu mjomba wangu Shemtoi. Kumbe bwana huyu jongoa anapanda mtungi kisawasawa. Mbona mimi mwanzoni nilikuwa naona kalegealegea tu, hana kabisa time na wanawake. Kumbe ni kibenteni kupitiliza.
We Fuvu, njoo mtoe huyu malaya.
Jamani, mimi namtaka mjomba wangu tu atoke nje, nina mazungumzo naye.
Malaya mwenyewe.
Nipo na mazungumzo na mjomba wangu, haya mambo mengine hayanihusu. Kwanza nyie wote siwajui. Hakuna hata mmoja ambaye niliwahi kuja kwao tukatoa posa pamoja na mpwa wangu. Siwajui nyie.
Mimi unijui?
Siwajui.
We dada, nakuheshimu. Usitake nianze kutia kelele hapa nikuvunjie heshima mbele za watu. Naomba unipishe. Nipishe. Nikupishe uende wapi wewe? Mjomba mtu mwenyewe kasema hakujui. Mimi nikajua labda ni mke wake wa ndoa kabisa wa Shemtoi, umeolewa. Ungekuwa ni mke wake wa ndoa, wallahi ningekupisha. Ningekupisha kabisa bila shaka. Lakini wote ndo wale wale tu madem. Sipishi hapa. Homame. Homame ndo kanipiga. Unajua nimetoka naye wapi huyu mwanaume? Nikuongeze, hata kama hajanioa, mimi nafahamika kwamba huyu ni mpenzi wangu na anatarajia kunioa. Naishi naye nyumbani kwangu, nilikuwa naishi naye nyumbani kwangu mimi huyu mwanaume. Leo unaniambia eti haujaolewa, wewe ni dem tu kama mademu wengine. Nipishe. Jamani, fumanizi.
Kulaleki, kuna ubuyu hapa, usinipite.
Usipite uende wapi?
Hauwezi kunipita kirahisi namna hiyo.
Hapiti mtu hapa nikakwambia. Nitakuumiza. Mimi mwenyewe ni mwanaume wangu huyo.
Fumanizi.
Mame.
Kale si kademu kasamu kale. Kale si ndo kademu kasamu kale. Ndo kale kale nilikokakuta darasani siku ile anajisifu demu wangu sijui nini na nini, ndo yule yule.
Fumanizi.
Ah, na rekodi. Na rekodi. Siachi, lazima ni rekodi. Hili limeniuma sana. Na rekodi na naenda kumuonyesha Sam. Nimwambie kwamba hiki ndo kidemu ulichokuwa unanitambishia, kimefumaniwa na mme wa mtu. Aishe, vipi? Mbona kelele kwenye nyumba yangu ya kifahari? Kuna ishu gani? Unanchiti Shemtoi, unanchiti. Yaani nimetoka hata lisali moja alijaisha ushaingiza mwanamke mwingine. Aha, kwa hiyo mmeitana huko ili mje mnifumanie kwenye jumba langu la kifahari.
Ko anaongea udoko mzuri huyu bwana, anaongea ufila mbele ya mjomba wake. Shemtoi, mjomba wako hapa Fuvu, sijaja kwa nia ya kuja kukufumania wala halijanileta hilo.
Oi.
Mimi nimekuja bwana, nina mazungumzo na wewe. Jamani, Kibailwa Kibailwa nyumba ya thamani ya milioni 100. Abaile angafule visese, twende hapo. Angafule visese, mame, angafule visese, angafule visese.
Angafule bise abaile. Mame abaile. Kondo abaile.
Atajamba cheche kweli, haiwezekani. Sisi tumehangaika kuagua miaka mingi, hatujawahi kupata bahati kama hiyo. Alafu mtu tumepata bahati ya kupata nyumba ya milioni 100, mtu anatuchukulia kirahisi. Bwana Fuvu, Bwana Shemtoi, vita imeanza sasa.
Baba, mimi mwanzoni nilikuwa na hofu kidogo ya kupambania haki yetu, lakini sasa hivi hofu imenitoka kabisa kutokana na ukatili ambao wamejaribu kutuonyeshea. Niko tayari kupambana nao hadi haki yetu irudi.
Aho kulonga mtele. Katika siku ambayo umeongea maneno ya kishujaa hadi moyo wangu umetetemeka ni leo. Lazima tusimame imara, hata siku moja tusikubali kudhurumiwa haki yetu. Hivi hivi tunaangalia sisi kuto kujua kusoma na kuandika isiwe sababu ya kudhurumiwa haki yetu. Lazima tupambane, haki yetu itarudi tu. Mame, ingawa nivuze kale, wananirudisha zamani. Nataka niwafanyie ukatili ambao haujawahi kutokea.
Kwa hiyo baba ndo amesema kwamba Fuvu naye ameshirikiana na mjomba wake kutuibia.
Usikumtaja huyo tena, usimtaje kabisa Firauni mkubwa. Takataka kupitiliza. Nimekwenda nyumbani kwake nikamweleza kwamba mjomba wako ni tapeli, akakataa katu katu, mjomba wangu sio tapeli, hawezi kufanya wizi. Nikamwambia twende tumfuate huko huko mjini, akakataa pia, akasema mimi siwezi kwenda mjini, siwezi. Basi mimi nikaondoka nikaenda kwenye mpira buyu, nikakaa chini kama dakika 10 nikifikiria nafanya nini. Nakubali kutapeliwa? Nikasema hapana, wacha niende mjini kwa sababu napajua kwa mpwa wake. Naenda. Naenda kule tena, naingia ndani nakutana na Fuvu. Nikasema hili nalo tapeli, tapeli la 12.
Mayo, kwa hiyo kumbe wameshirikiana kututapeli.
Bila shaka Fuvu na mpwa wake ni matapeli, wameshirikiana kututapeli mwanangu. Wakibaila nyumba, wakibaila nyumba mwanangu Kibailwa, wametuibia, ni matapeli wa 12.
Homa mema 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 mema, shetani anipanda. Ui, naita.
Kamekwenda kweli. Karunde! Mpwa wangu Shemtoi, mimi ni mjomba wako Fuvu. Nimetoka kijijini Sigimbi hadi huku mjini na kutafuta wewe. Na kutafuta ili nikueleze habari fulani fulani, kwa sababu umefanya upigaji na umeibia makatili wakubwa kama wale uliowachukulia hiyo nyumba utakufanya kitu kibaya. Siwezi kuzungumza hapa mbele ya mkao, lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuja nikupe hizo habari ili nikuweke sawa. Kiganga na kichawi unaweza ukapata matatizo makubwa sana. Sasa unavyosema eti mimi na huyu binti tumejiorganize tuje tukufumanie, huo ni udhalilishaji. Unanidhalilisha mjomba wako.
Umesema wewe ni nani?
Ko mame. Shemtoi, maswali gani hao unaniuliza mjomba wako?
Maswali gani unajaribu kuniuliza mpwa wangu mbele ya kadamnasi? Ina maana mimi hunijui? Mjomba wako mimi Fuvu, eh? Tumbo moja na mama yako Bimlole. Leo unaniuliza mbele za watu mimi ni nani? Unataka kunidhalilisha wewe? Halafu jambo lingine, mimi sijaja hapa kukufumania mjomba wangu. Haya mambo hayanihusu kabisa hata kidogo. Ila nimekuja tuzungumze.
Asha tuzungumze kitu gani mzee? Mimi sinaga mazungumzo na waganga wa kienyeji, makabwela wasiokuwa na pesa. Nazungumza na mabilionea wenzangu, siwezi kuzungumza na wewe Fuvu. Alafu watu wengine bwana, ukishatoboa kidogo tu kimaisha, unamiliki nyumba ya kifahari, wanaanza kujitokeza, oh mjomba, sijui nakujua mpwa wangu. Mimi siwajui, we binti mimi sikujui, na wewe mzee mimi sikujui.